Naitwa Timothy na natokea kampuni ambayo inaitwa Tanzania Kilimo Digital Limited. Kama unavyofahamu, sisi tumekuwa wadau sana wa kilimo cha kisasa pamoja na ufugaji wa kisasa, na tumekuwa tukihamasisha especially kwa vijana ambao wanakuwa wanaamini kwamba kilimo ni kwa ajili ya mtu ambaye ameshindwa maisha ama ni option ya mwisho kabisa ya mtu aliyeshindwa maisha, pamoja na ufugaji vivyo hivyo. Lakini niko hapa kuthibitisha kwamba hiyo sio kweli, kwamba tunachokiamini pia sehemu kubwa sana ya matajiri ama matajiri walio wengi, kwa unaweza ukakuta katika matajiri 10 unaweza ukakuta ni mmoja au wawili ambao hawafanyi shughuli za kilimo ama ufugaji. Twende moja kwa moja kwenye jambo letu hapa. Kama unavyoona tupo kwenye bwawa la samaki ambalo linakuwa lina samaki aina ya sato, na tuko hapa kuweza kukupa elimu kidogo tu kuhusiana na vifaranga vya samaki aina ya sato. Kama unavyoona hapa tuko katika eneo ambalo hili ni eneo maalum kabisa kwa ajili ya kuandaa wazazi ambao wanakuwa wana sifa nzuri zaidi ya kuweza kutupa vifaranga bora. Kwa hiyo labda nijaribu kumkaribisha pia ambaye ni mtaalamu zaidi ambaye yuko eneo hili na anaelewa kila kitu kuhusiana na eneo hili. Tumkaribishe ujaribu kumsikia nini ambacho anakizungumzia kuhusiana na mradi huu. Karibu sana Mr.
Kwa jina mimi naitwa Mashaka Chibu Kafalasa, ni mhudumu wa sehemu hii hapa ya bwawa ambalo lina samaki wetu.
Ndio.
Tuna vizimba ambavyo tumetengeneza, ambapo hivi vizimba tunavitumia kwa kuhifadhia wazazi ambao watatupatia vifaranga pamoja na mayai.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Katika hivi vizimba viko kama 8 kama sikosei, vina samaki aina moja ambayo kitaalamu inaitwa Elochromis niloticus, ni sato, ambao ndio tunao hapa.
Ndio. Ndio ndio.
Na pia tunapataje mayai sasa? Huwa tunalisha wazazi wetu hawa ambao ni brooders, ili kusudi kwamba kwanza tumeshaweka madume na majike kwa ratio ya 1:3.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kila hapa neti ina samaki 60 ambao kwamba madume matatu, majike matatu, dume moja, ili kusudi kwamba tupate mayai mengi.
Dume moja
Na tukishalisha hapa, huwa tunalisha kwa mfululizo wiki moja. Wiki ya pili ikifuata ndio huwa tunakuja tunaanza kukagua mayai. Tunainua hizo neti, alafu tunatoa mayai kwa kufanya ile kitendo cha egg robbing, ni kutapisha mayai.
kutapisha mayai.
Tunapotapisha yale mayai ndio huwa tunaenda kuyatotolesha kwenye hachari yetu ambayo tumeiandaa, ili kusudi sasa kupata vifaranga ambao watakuwa ni wazuri, wenye saizi moja na pia wakiwa na umri unaolingana.
Okay, sawa sawa. Na mimi tu labda kwa faida ya mdau wetu ama wanaohitaji kufanya ufugaji wa samaki ama wanaofuga samaki, pia inawezekana kabisa, kwa sababu haya mambo yapo kwamba unakuta kuna mdau ama mfugaji alishawahi kuwekeza kwenye samaki na alichoambulia ni kwamba hatamani tena kusikia mradi wa samaki, kwa sababu unakuta kuna mambo ambayo yalimkuta, especially ni kwamba unawekeza fedha alafu fedha ile hata kuirudisha tu inakuwa ni nini? Ni shida. Na kuna mambo ambayo yanakuwa yanasababisha hivyo. Issue sio kuacha wala ku give up, kwamba ukienda kitaalam inamaanisha kila kitu kinawezekana, kwa sababu kuna watu wanafanya. Kama hapa tulipo tuna wateja wengi sana, maana tunajihusisha na issue ya vifaranga. Issue ya vifaranga tunahusika navyo pamoja hata na issue za chakula. Kwa hiyo jambo ambalo la msingi sana kulizingatia, issue ya mbegu bora, kwamba unavyofanya uchaguzi wa mbegu hakikisha unachukua katika vyanzo ambavyo vinaaminika. Sio tunaelewana? Hakikisha samaki wako ama au vifaranga unawachukua katika vyanzo ambavyo vinaaminika, kwamba mfano sisi hapa tunauza vifaranga vya samaki wote, aidha iwe sato ama kambale, na vifaranga wetu wanakuwa katika ubora wa hali ya juu. Tunazingatia mahitaji yote kwa samaki. Wazazi ambao tunatumia kuzalisha vifaranga ni wazazi ambao wanakuwa na afya njema, wako katika ubora, wana sifa zote, sifa zile za muhimu kama wana afya, wanakuwa na wana miili mikubwa, wanakuwa kwa haraka, wana Stahimili mazingira yote, especially kwenye bwawa lako kama kuna mazingira tofauti tofauti, pia wana uwezo wa kufanyaje, wa kuhimili mazingira yote. Kwa hiyo jambo la msingi, zingatia sana mbegu, inamaanisha vifaranga ambao unaweza kufanyaje kuwaingiza. Usichukue tu katika sosi ambayo tu kisa mtu ana vifaranga basi hiyo itakuletea nini? Itakuletea changamoto sana. Na labda mtaalamu ajaribu kuendelea kukudadavulia kwa nini tunasema mbegu bora zinapatikana kwetu, ama kwa nini wateja wote ama wafugaji wa samaki, kwa nini watutizame sisi kwamba waje wachukue mbegu kwetu hizi za vifaranga, aidha vile vya Sato ama vile vya Kambale.
Sababu ni kwamba kwanza sisi tuna mbegu bora, ndio sababu ya kwamba kupata wateja ambao wanahitaji vifaranga.
Sawa kabisa. Sawa sawa.
Nijaribu kurudi nyuma kwamba ili kusudi kupata samaki walio bora, uwe na chanzo ambacho hao wazazi wawe bora, watatoa mbegu bora, na pia kuzingatia chakula, kwa sababu nakwambia katika ufugaji wa samaki huwa tuna vitu vitatu ambavyo huwa tunazingatia: mbegu bora, chakula bora na maji bora.
Wazazi wawe bora wenyewe kwanza. Na okay, sawa sawa. Chakula ndio. Chakula bora, maji bora.
Ukisha tetereka kimojawapo, utakuwa na changamoto katika ufugaji wako wa samaki.
Sawa sawa.
Na pia tumeshajiridhisha kwamba samaki hao wanakuwa, sio kwamba sisi hatuwafugi, ndio maana tuna maeneo mengi ya mabwawa. Tuna hakika kabisa kwamba hawa brooders, hawa samaki tunaowauza sisi huwa wanakuwa. Changamoto inayotokea kwa wateja, anaponunua vifaranga anaenda tena kupata mtaalamu mwingine, ndio changamoto inapoanza kuanzia.
Nyingine
Tunawashauri kwamba unapopata vifaranga kwenye eneo letu, unapaswa sisi wenyewe wataalamu ndio mtutumie kwamba unapopata changamoto katika shamba lako la ufugaji samaki, toa taarifa ili kusudi upewe ushauri na saa.
Sawa sawa. Ushauri, yani namna ya kukunini.
Sio kwamba unatafuta tena mtaalamu mwingine. Yule mtaalamu unapokuja kumtumia, anaposhindwa sasa kukusaidia, na wewe tayari utakuwa ushaharibu. Means kwamba utaanza kuanza kurudi kwamba vifaranga wetu tuliokuuzia hawakui. Kumbe wewe ndio ilikuwa changamoto, wewe mwenyewe mteja. Utafuta wataalamu wengine.
Na okay. Sawa sawa. Na hii naweza nikaiweka tu kitaalamu kwamba ni sawa sawa una gari, especially watu wenye magari anakuwa na fundi wake mmoja. Sasa unavyochanganya mafundi pia huwa na yenyewe inaleta nini? Inaleta yani inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo alichokiongea mtaalamu hapa si katika samaki, ni katika mifugo ya aina tofauti tofauti ama pia kilimo, kwamba hili jambo linatokea kwamba wewe unakuta aidha umeamua kufanya mwenyewe, huna maarifa ya kutosha juu ya jambo fulani, umefanya mwenyewe. Maji yanapokufika shingoni ndo unakumbuka kuna wataalamu. Kitu kama hicho hakipo. Kwa sababu gani nakwambia hakipo? Kwamba maji yameshakufika shingoni ama matokeo mabaya yameshakukumba, ndo unaanza kutafuta wataalamu. Sasa hata mtaalamu akija anashindwa, hata kama atapambana sana, ataweza kupambana, lakini kwa sehemu ndogo sana, kwa sababu unakuta labda kama ni ugonjwa unakuta umeshafika mwishoni. Maana mpaka umtafute mtaalamu, aidha samaki au mifugo, let's say labda kuku wameshaanza kufa, ndo unamtafuta mtaalamu. Sasa pale inamaanisha kama ni ugonjwa ushaanza kusambaa na ushasambaa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo jambo la msingi zaidi, especially kama sisi kwetu hapa, unavyochukua vifaranga kwetu sisi tuna uwezo wa kukutembelea kama ni shambani kwako ama sehemu ambapo unafugia wewe, tukakupa pia ushauri. Unaweza ukatupigia simu kwa lolote ambalo linakuwa linakutokea, una uwezo wa kujaribu kuwasiliana na sisi tuone namna gani ya kuliweka sawa, kwani sisi tunatamani sana kuona watu ambao wana invest katika ufugaji wa samaki wakifanikiwa, na ndio raha ya mfugaji ama raha ya mtu ambaye anawekeza katika mradi fulani. Lakini matokeo yanapokuja tofauti kwamba anapata hasara, ni jambo ambalo huwa linaumiza na wengine aidha kuchukia kabisa. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha sana. Sisi tuna vifaranga bora, vifaranga bora vya Sato, vifaranga bora vya Kambale ambavyo na bei zinakuwa ni affordable, yani bei nzuri kabisa, na kwa mikoa yote tunatuma na vinakufikia kwa usalama zaidi. Na jambo zuri zaidi, katika idadi ya vifaranga ambavyo wewe unavihitaji tunaweka 10% ya ziada, inamaanisha tunaweka nyongeza ya 10%. Sasa endapo katika shughuli za uendeshaji kama yani uendeshaji Wanapofariki kuna hawa wana replace ili uweze kupata idadi sawa ya samaki ambao ulikuwa na ndoto ya kuwafuga. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha sana. Karibuni, karibuni, karibuni Tanzania Kilimo Digital, tutaweza kuwahudumia ishu yote kuhusiana na samaki. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha sana kwa mahitaji ya vifaranga, kwa mahitaji ya vyakula, mahitaji ya ushauri, tunawakaribisha. Karibuni sana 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 sana, asanteni.
Bila shaka nimekukumbusha mambo muhimu, lakini usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube, Instagram, Facebook na Twitter. To follow Instagram, to follow Twitter na like page yetu ya Facebook. Zaidi ya yote, usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube, maana mambo yote yanapatikana hapo. Ni hayo tu, karibu tuongeze ufanisi.